Kuwezesha kukutana hapa, lakini niwashukuru sana shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu unfpa kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika siku ya leo. Nawashukuru sana Natali na kamati ya maandalizi ya hafla hii ya leo. Na mimi huwa nasema ninafurahi sana ninapopata mialiko ya kuzungumzia masuala ya wasichana na wasichana. Ni jambo ambalo ninalipenda sana. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kunipa fursa hii. Lakini pia kabla sijaendelea, niwashukuru sana wasichana wa Kiwopede. Ujumbe wenu nimeupokea. Mnasema miaka 18 haitoshi, mnataka miaka 21. Nitatoa majawabu. Lakini niwashukuru sana pia kikundi cha malezi kwa igizo lao zuri ambalo linafunza na kuelimisha kuhusu ndoa za utotoni. Nataka kuwathibitishia Somoe na Frida, sauti yenu haitapotea bure katika siku hii ya leo. Lakini nitoe kwanza pongezi kwa unfpa katika kusherehekea Siku ya Watu Duniani, lakini kwa mwaka huu wa 2016 kuamua kutumia au kuwekeza, kutambua umuhimu wa kuwekeza kwa wasichana wadogo wenye umri kati ya miaka 13 mpaka 19. Kauli mbiu hii kwa kweli katika mazingira yetu ya Tanzania imekuja katika kipindi mwafaka, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia kujenga Tanzania ya viwanda, lakini hatutaweza kuwa na Tanzania ya viwanda kama hatutawekeza kwa wasichana, ikiwemo wasichana wadogo. Kwa hiyo nawashukuru sana unfpa, mmetupa chachu ya kuendelea kujipanga na kuongeza jitihada sisi serikali za kuhakikisha kwamba tunakabiliana kikamilifu katika kutatua changamoto zinazowakabili wasichana. Kama nilivyoelezwa na Dr. Albina Chuwa kwamba kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, Tanzania ina wasichana wadogo takriban milioni 3.4 ambao ni sawa na asilimia 7.6. Maana yake katika kila Watanzania 100, Watanzania ambao ni wasichana wana umri wa miaka 13 mpaka 19 wako 7.6. Ni sawasawa na Watanzania 8. Kwa hiyo kila Watanzania 100 tuna Watanzania 8. Lakini Watanzania 8 hawa ndio ambao watazaa karibuni, ndio ambao watakuwa wafanyakazi wakubwa, ndio ambao watatoa dira na mwelekeo wa uchumi tunaotaka kujenga. Kwa hiyo nakubaliana na nyie kwamba idadi hii ya watu 8, ya wasichana 8 katika kila Watanzania 100 ni idadi kubwa, na kwa vyovyote vile sisi serikali lazima tuweke msisitizo na hatuwezi kupuuza kabisa kundi hili kubwa la vijana, hasa katika kipindi hiki ambacho tunazungumzia kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals kwa mwaka 2030, ambapo dhima inasema hakuna kuachwa mtu nyuma. Kwa hiyo na mimi nasema hakuna msichana wa Tanzania tutamwacha nyuma katika safari yetu ya kuelekea 2030. Nataka kuwahakikishia wasichana wa Tanzania hatutawaacha nyuma. Tutakuwa nanyi bega kwa bega, kwa sababu tunatambua kwamba katika kipindi chenu cha umri wa miaka 13 mpaka 15, 19 ni kipindi ambacho mnakabiliwa na changamoto mbalimbali, lakini pia ndiyo kipindi cha mpito. Ukienda vibaya umeenda vibaya, na ukinyooka utakuwa umenyooka. Binti yoyote wa kike akishafikisha miaka 19, ukishamkuta yuko anafanya shughuli zake au yuko katika elimu ya sekondari, kuna uwezekano mkubwa kwamba binti huyo hawezi kurudi nyuma, hawezi kuzaa watoto wengi, hawezi kulazimishwa kuolewa mapema, hawezi pia kufanya kazi ambazo zinarudisha nyuma maendeleo yake na ya familia yake. Kwa ufupi, natambua kwamba wasichana wa Tanzania kama ilivyo wasichana wa dunia na wasichana wa Afrika wanakabiliwa na changamoto mbalimbali, lakini niseme changamoto kubwa ambazo sisi Serikali tumeziona. Changamoto ya kwanza ni suala la ukatili wa kijinsia. Kwa mujibu wa utafiti ambao Wizara ya Maendeleo ya Jamii, iliyokuwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na UNICEF tuliufanya mwaka 2011, imeonyesha kwamba ukatili wa kijinsia ikiwemo ukatili wa kingono ni changamoto kubwa sana inayowakabili wasichana. Kwa mfano, katika kila watoto wa kike wanne kati ya watoto 10 wa kike wa Kitanzania wameshawahi kufanyiwa vitendo vya ukatili zaidi ya mara moja kabla hawajafikisha umri wa miaka 18. Kwa kweli hili ni tatizo kubwa sana, na mbaya zaidi ukatili huu wa kijinsia ikiwemo ukatili wa kingono dhidi ya watoto wa kike unafanyika katika nyumba zetu. Nyumba zetu sio salama kwa watoto wetu wa kike. 49% ya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na ikiwemo ukatili wa kingono kwa wasichana vinafanyika majumbani kwetu. Kwa hiyo nyumba zetu sio salama, lazima wazazi tuongeze jitihada za kuwalinda watoto wetu wa kike. Lakini changamoto ya pili ambayo wasichana wadogo wa Tanzania wanakumbana nayo ni suala la elimu. Tunafanya vizuri katika ngazi ya elimu ya msingi. Utaona kwamba kiwango cha kuwaandikisha watoto wa kiume na watoto wa kike katika shule ya msingi wanakuwa ni karibia 50 kwa 50. Tukija shule ya sekondari pia tunaona karibia hiyo hiyo uwiano wa 50 kwa 50 kati ya watoto wa kike na watoto wa kiume ambao wako katika shule zetu za sekondari. Changamoto kubwa, kadri kiwango cha elimu kinavyokwenda juu ndivyo tunavyowapoteza wasichana wengi, na wengi wa wasichana wanaishia pale katika elimu ya sekondari. Na nimeonyeshwa takwimu ambazo wenzetu wa NBS, Taasisi ya Taifa ya Takwimu, kwamba wasichana ambao wako katika vyuo vyetu vya elimu ya juu ni 9.6%, wakati wavulana ni 18%. Mimi napenda sana kutafsiri hizi takwimu kutoka kwenye asilimia niende kwenye watu. Maana yake katika kila wasichana 100 ni wasichana 9 ndio wako katika vyuo vya elimu ya juu. Lakini katika kila wavulana 100 wenye umri wa miaka 13 mpaka 19 ni wavulana 18. Hili jambo hatuwezi kulikubali. Kwa nini wasichana wawe 10, wavulana wawe 18? Kwa nini wasichana wawe 9.6, wavulana wawe 18? Kwa hiyo nakubali sisi kama serikali tunao wajibu wa kuhakikisha kama tuna wavulana 20 katika vyuo vyetu vya elimu ya juu, ni lazima tuhakikishe tunakuwa na wasichana 20 katika vyuo vyetu vya elimu ya juu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sisi serikali tutalifanyia kazi, lakini nirudi kwa jamii. Maana ya takwimu hizi ni kwamba jamii hazitoe fursa kwa wasichana kuendelea kielimu. Sababu ziko nyingi na ambayo inanipelekea kueleza changamoto ya tatu inayowakabili wasichana katika nchi yetu, ambapo ni suala la mimba na ndoa za utotoni. Tumeelezwa vizuri na takwimu ziko wazi kwamba Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zinaongoza kuwa na idadi kubwa ya mimba na ndoa za utotoni, na kwa mujibu wa takwimu ambazo zimefanywa na wenzetu wa Taasisi ya Takwimu ya Taifa ni kwamba kwa mfano kwenye mimba za utotoni tumeweza kuongeza, yani wasichana wa Tanzania wanaopata mimba za utotoni wameongezeka kutoka 23% mwaka 2010 mpaka 27% mwaka 2015. Hili jambo kama serikali hatuwezi kulikubali. Lakini nataka nirudi kwa jamii, wazazi, walezi wamechukua hatua gani za kuhakikisha tunatokomeza ndoa na mimba za utotoni kwa wasichana wetu? Kwa hiyo sisi kama serikali tutachukua jitihada, kwa sababu mimba za utotoni katika umri huu haziwezi kukubalika hata siku moja.
Kwa sababu zinaambatana na matatizo ya kiafya, kiuchumi na kijamii. Na wasichana wengi ambao wanazaa katika umri mdogo hupata majeraha makubwa kufuatia utoaji mimba usio salama, ikiwa ni pamoja na maambukizi ya magonjwa mbalimbali, kutokwa na damu, kuharibika kwa kizazi na matatizo mengine ya kiafya na kisaikolojia. Na kwa mara ya kwanza nimefurahi kumuona waziri mwenye dhamana ya fedha na mipango tangu nimekaa bungeni miaka 6, kwa mara ya kwanza akitambua tatizo la mimba za utotoni na maendeleo ya kiuchumi ambayo Tanzania tunataka kuyafikia. Mimi naamini ni kwa sababu tunaye kaimu mtendaji, kaimu katibu mtendaji wa Tume ya Mipango mwanamke, ndio maana ameguswa. Dr. Florence, nataka kukupongeza sana. Nilishangaa sana kwa sababu kama waziri wa afya ameiona, waziri wa fedha ameona ni changamoto ya kufikia Tanzania ya viwanda, maana yake tutazidi kuwekeza katika kupambana na mimba na ndoa za utotoni. Dr. Florence, nakupongeza sana sana sana. Na mimi nimemwambia waziri wa fedha kwamba kama mwakani nitakapotoa nishani, tutatoa nishani kwa waziri wa fedha kwa kile kitendo tu cha kutambua kwamba ndoa na mimba za utotoni ni changamoto katika kufikia maendeleo endelevu. Na takwimu zinatuonyesha hizo ndoa na mimba za utotoni kwa kiasi fulani ziko katika mikoa gani. Nimesema mimba za utotoni sasa hivi ni 27% katika kila wale wasichana ambao tumewasema ni milioni 3.7, milioni 3.7. Kwa hiyo wale watoto milioni 3.7, wasichana 27, asilimia yao katika kila wasichana 100, wasichana 27 wanazaa kabla hawajafika umri wa miaka 19. Na mikoa inayoongoza ni Tabora, Katavi na Simiyu. Na mikoa ambayo inafanya vizuri ni Dar es Salaam na Kilimanjaro. Maana yake ni nini? Kwamba kadri watoto wanavyopata elimu zaidi ndivyo pia wanavyoweza kujikinga na hizi mimba za utotoni. Kwa hiyo tunayo changamoto kama nchi, tunayo changamoto kama taifa, lakini nataka kuwathibitishia kwamba serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli itatoa kipaumbele katika kupambana na ndoa na mimba za utotoni, na nyie nimeshahidi, tumeshaanza kuchukua hatua. Katika bunge lililopita, mwanasheria wa serikali amepeleka mswada bungeni wa kuweka adhabu kali kwa yoyote atakayempa mimba mtoto au mwanafunzi wa shule ya msingi na shule ya sekondari. Kwa kweli kwetu sisi hii ni hatua kubwa sana, na tunasubiri Mheshimiwa Rais aweke saini katika mswada ambao umepitishwa na bunge hili la 11, sheria iweze kufanya kazi. Na wasichana wa Tanzania nataka kuwathibitishia, sheria hii haitakuwa ya kwenye makaratasi, sheria hii itafanya kazi. Tutawafikia wote ambao wanawapa ujauzito watoto wetu wa shule za msingi na watoto wetu wa shule za sekondari. Na mimi nataka kutoa rai kwa wanaume. Wanawake wa Tanzania wenye umri wa zaidi ya miaka 18 wamejaa tele mitaani. Tuwafuate hawa, tuwaache watoto wetu wa kike wasome. Tuwaache watoto wetu wa kike wajikite katika elimu yao. Na mimi hili kwa kweli nitatoa rai, sheria tu itakaposainiwa nitaenda kumwona Mheshimiwa Jaji Mkuu, tuhakikishe kesi zote zinazohusu kuwapa mimba watoto wa shule ya msingi na sekondari zinakuwa ni kesi ambazo zinapewa umuhimu wa kipekee, zisikilizwe katika muda mfupi. Na hili ni jambo ambalo litawezekana. Nitamwomba Mheshimiwa Jaji Mkuu, ikiwezekana tuweke majaji maalumu ambao watakuwa wanashughulikia kesi zinazohusu ukatili wa kijinsia, ikiwemo ukatili dhidi ya watoto wa kike kama kuwapa mimba na ukeketaji. Nataka niwaahidi watoto wa Tanzania, wasichana wa Tanzania, hili jambo tutalifanyia kazi. Lakini nitoe rai kwamba sheria hii ambayo tumeipitisha katika bunge hili la 11, ambapo tumefanya mabadiliko katika sheria ya elimu, Hatutawalinda watoto wote wa Tanzania, kwa sababu kwa mujibu wa utafiti wa UNICEF takribani Tanzania ina watoto milioni 3.5 wa umri wa miaka 7 mpaka 17 ambao hawapo ndani ya mfumo wa shule. Kwa hiyo sheria hii ambayo tumepitisha mwezi uliopita bungeni itawalinda watoto wachache sana, kwa sababu watoto takribani milioni 3.7 wako nje ya mfumo wa shule. Lakini nataka kuwathibitishia wasichana na Watanzania wenzangu na hadhara hii, na kusudia mwezi wa 9 kwenda bungeni kupeleka mswada wa mabadiliko ya sheria ya ndoa ili tuwalinde watoto wote wa kike wenye umri wa chini ya miaka 18, isiwe tu ni watoto wa kike ambao wako katika shule za msingi na shule za sekondari. Tumeanza harakati hizi, dada Valerie, nataka kuthibitishia kwamba hili jambo tutalitekeleza, lakini wenzangu mliokuwa hapa nataka kuwathibitishia, tulitaka kulichomeka kwenye bunge hili, lakini maneno yalizuka na bahati mbaya kuna baadhi ya watu wanapinga, lakini sisi kama serikali tumesema twende tutimize wajibu wetu bungeni, tupeleke mabadiliko haya, alafu wabunge waamue kukataa, lakini sisi serikali tutakuwa tumetimiza wajibu wetu wa kuwalinda wasichana, wa kuwalinda watoto wa kike. Kwa hiyo nimesikia maoni ya wasichana wa Kiboheni, mnasema miaka 18 midogo, lakini wanangu, wadogo zangu, mimi naomba mkubali kwanza hiyo miaka 18. Tutoke kwenye miaka 14, hebu twendeni kwanza kwenye miaka 18, alafu ndio tutaenda kwenye miaka 21. Nadhani hili jambo litawezekana, kwa sababu pia tunaweza kwenda katika miaka 18, maana yake msichana huyu atakuwa tayari yuko kwenye elimu ya sekondari. Kwa hiyo tutawekeza kwenye elimu kwa wasichana, itakuwa ni njia bora zaidi ya kuwakinga na ndoa za utotoni. Hata hivyo, nataka kusema kwamba kuwepo kwa sheria ni jambo moja na kutoendelea au kuendelea kwa changamoto ya mimba na ndoa za utotoni ni jambo jingine. Linahitaji sana jamii kubadilika kuhusu mtizamo hasi walionao dhidi ya wasichana, dhidi ya watoto wa kike. Ni lazima jamii ikubali kubadilika kwamba watoto wa kike wanatakiwa kuwa mashuleni na kupata taarifa sahihi na za msingi kuhusu afya zao na sio kuozeshwa mapema. Ndio maana nimefurahia sana sana onyesho la performance ya Malezi Group. Wametuonyesha vizuri sana uwekezaji wa kutosha, uwekezaji wa kweli, uwekezaji endelevu wa wazazi kwa watoto wao wa kike ni kuwapa elimu na sio kuwaozesha mapema. Hela zitakwisha, mali zitakwisha, ng'ombe watakufa na magonjwa. Anaweza ukapokea ng'ombe leo na kesho akafariki ng'ombe huyo. Kwa hiyo ni lazima kama kweli tunataka kuwekeza kwa ajili ya familia zetu na watoto wetu, basi tuwekeze katika elimu ya watoto wetu, hasa ikiwemo watoto wa kike. Na takwimu zimeonyesha kwamba kadri mtoto wa kike anavyopata elimu ndivyo pia anavyochelewa kupata watoto. Kwa mfano, wasichana ambao hawana elimu wanapata watoto. Katika kila wasichana 100 ambao hawana elimu, wanaopata watoto ni wasichana 42. Na katika kila wasichana wenye elimu ya msingi 100 wanaopata watoto wanakuwa ni wasichana 27. Kwa hiyo tumetoka kwenye wasichana 42, ukiwa na elimu ya msingi unarudi kwenye wasichana 27. Lakini wasichana 100 ambao wanapata elimu ya sekondari ni wasichana 7 tu ndio ambao wanapata mimba mapema. Kwa hiyo mnaona ni jinsi gani kuna haja ya kuwekeza katika elimu za watoto wa kike, kwamba ukiwa na elimu kubwa huwezi kupata mimba mapema, utapata mimba katika muda na wakati mwafaka ambao umejiwekea. Lakini jingine ambalo pia ningetaka kulisisitiza hapa zaidi ya kwamba tutawekeza katika elimu ya wasichana, silaha kubwa ambayo pia tunataka kuitumia sasa hivi ni kutoa elimu ya afya ya uzazi kwa watoto wetu. Muda umefika tuachane na kusema kuwapa elimu watoto wetu wadogo ni kuwafundisha uhuni, ni kuwafundisha mambo makubwa. Sio sahihi. Zama zimebadilika.
Zama zimebadilika tayari. Nimeshaomba kukutana na waziri anayehusika na mitaala, waziri wa elimu, tupitie upya mitaala yetu ya elimu ili watoto wetu wa kike na wa kiume waweze kupata elimu ya afya ya uzazi wakiwa katika umri mdogo. Kwetu sisi ni salama sana mtoto wa miaka 5 akajitambua mwili wake. My body, my protection, mwili wangu kinga yangu. Mimi naamini kabisa hili jambo linawezekana, na sio kuwafundisha watoto mambo ya uhuni, ni kuwafundisha watoto haki yao ya kujilinda na kujitambua. Kwa hiyo nitakutana na waziri wa elimu kuona ni jinsi gani sasa tutaongeza nguvu na jitihada katika kutoa elimu ya afya ya uzazi kwa watoto wetu, hasa wa kike. Miaka 6 mtoto anatakiwa kujua my body, my right, my protection, kwamba anajua mwili wangu uko hivi, haki yangu ni 1, 2, 3. Ataweza kujilinda badala ya kuficha ficha mambo. Akificha ndipo anapoenda kuyatafuta kwenye internet, anaenda kuyatafuta kwenye WhatsApp. Kwa hiyo niseme tutawekeza pia katika elimu ya afya ya uzazi, ikiwa ni mojawapo ya jitihada zetu za kuhakikisha tunawalinda wasichana. Na nipende kumaliza kwa kusisitiza kwamba kama serikali tutaendelea kuhakikisha tunabadilisha sheria na sera katika kuhakikisha tunatoa msisitizo kwenye elimu ya wasichana. Na upo msemo ambao unasema kwamba ukimwelimisha mwanaume umemwelimisha mtu mmoja, lakini ukimwelimisha mwanamke umeelimisha kizazi kizima. Na huu ndio ukweli. Ukimwelimisha mwanamume umemwelimisha mtu mmoja, lakini ukielimisha mwanamke umeelimisha kizazi kizima. Maana yake ni kwamba utakapoelimisha msichana ataelimisha na watoto ambao atawazaa, lakini atawaelimisha na jamii na familia inayomzunguka. Lakini maana ya usemi huu kwamba sio tusiwekeze kwa wavulana, lazima pia tuwekeze katika elimu ya watoto wa kiume. Na kuna semi kauli ya hii iende sanjari na kuelimisha umma wa Tanzania kuhusu mabadiliko ya sheria ya elimu yanayotoa katazo la kuolewa, kuoa kwa watoto walio shule ya msingi au sekondari. Ni lazima maafisa maendeleo ya jamii wa mikoa yote, maafisa maendeleo ya jamii wa wilaya zote, maafisa ustawi wa jamii wa mikoa na wilaya zote, ni lazima waongeze jitihada katika kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu hatari ya ndoa za utotoni. Wasikae tu ofisini wakajifungia wakasubiri kuletewa kesi na wazazi na walezi. Ni lazima watoke waende katika vijiji, waende katika mitaa, waende katika kata kuhakikisha wanahamasisha wazazi kuwekeza katika elimu kwa watoto wao. Najua wengi wananiambia, Mheshimiwa Waziri, hatuna fedha. Lakini mimi naamini kuna kazi unaweza ukapanga bila hiyo kuwa na fedha. Unaondoka tu asubuhi, unaenda kwenye kata, unaenda kutoa, unaitisha mkutano wa hadhara, unaongea kuhusu masuala ya umuhimu wa wazazi kuwekeza katika elimu kwa wasichana. Kwa hiyo sitawaelewa afisa maendeleo ya jamii, afisa ustawi wa jamii ambaye hajafanya jitihada za kutosha za kuelimisha wazazi. Na tutapita katika kila mkoa, tutapita katika kila wilaya kuhakikisha wanatupa taarifa zao za jitihada gani wamechukua katika kuhamasisha elimu kwa wasichana. Lakini pia lazima tuendelee, niombe mashirika ya serikali kuendelea kuelimisha jamii kuhusu kushirikiana nasi katika kuelimisha jamii kuhusu masuala ya sheria hii ya elimu ambayo imetoka, marekebisho ya sheria ya elimu ambapo imeweka adhabu ya miaka 30 kwa mtu yoyote atakayempa ujauzito mtoto wa shule ya msingi au mtoto wa shule ya sekondari. Kama nilivyosema, tutahakikisha sheria hii inafanya kazi, isiwe tu ni sheria ya kwenye makaratasi. Lakini na wale manyakanga, naomba nitume salamu kwa manyakanga. Salamu kwa manyakanga. Kwa mujibu wa marekebisho ya sheria ya elimu, haimsemi tu mtu atakayempa Mtoto wa kike, lakini inaenda mpaka kwa manyakanga, wazazi, walezi, mtu yoyote ambaye atasaidia, atahamasisha, atachochea mtoto wa kike kuolewa atakuwa ametenda kosa la jinai na adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 5 au kifungo kisichopungua miaka 5 au vyote. Kwa hiyo nalotaka kulifanya, nataka kuandaa, maybe unfpa we can work together. Nataka kuandaa elimu kwa mahakimu. Lazima mahakimu tuwaambie hata hiyo option ya faini wasitoe. Mtu yoyote ambaye atakuwa amesaidia kufanya mtoto wa kike aolewe, yeye aende tu jela miaka 5, akirudi atakuwa amejifunza badala ya kumwambia. Kwa hiyo sheria inasema faini miaka 5, faini milioni 5 au kifungo cha miaka 5 au vyote. Kwa sisi tutahakikisha tunaihamasisha mahakama itoe adhabu ya kifungo badala adhabu ya faini ya shilingi milioni 5. Na jambo hili linawezekana. Lakini sheria hii pia imeenda mbali, inataka kila mkuu wa shule kutoa taarifa pale ambapo mtoto wa kike amepata ujauzito. Kwa hiyo nitoe rai sana kwa wazazi kushirikiana na sisi katika kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria watu hao. Na nitumie hadhara hii kusema kwamba suala la msichana Miriam Steven Giboma ambaye aliozeshwa katika mkoa kule Serengeti Mara, tumelifanyia kazi. Watu wetu wameweza kukutana na wazazi wa yule binti, wazazi wamejutia suala hilo, na hivi ninavyosema binti yule Miriam Steven Giboma ataendelea na masomo ya kidato cha 5 mchepuo wa PCM katika shule ya sekondari Tinde. Lakini tunafanya jitihada za kumhamisha asiwe karibu na Shinyanga, yule badharuri anaweza akamfuata mpaka huko nje aliko. Kwa hiyo nataka kutuma salamu kwa wote ambao wameozwa watoto wa kike, wamewaoa watoto wa kike ambao ni wanafunzi, wawaache watoto hawa warudi katika shule. Rais atakapoweka saini kwenye sheria ya elimu, maana yake sheria hiyo itawabana moja kwa moja. Kwa hiyo ni bora wakajisalimisha mara moja kabla Mheshimiwa Rais hajaweka saini katika sheria, mabadiliko ya sheria ambayo tumepitisha. Kwa hiyo nitoe pia rai nimalize kwa kusema kwamba wazazi na walezi ni lazima pia tuwe wazazi na walezi kama nilivyosema, tusiwaozeshe watoto wetu wa kike, kwa sababu kwa mujibu wa Benki ya Dunia, elimu kwa wasichana ni ya kujistaajabisha sana, pia inapunguza vifo vya uzazi katika kila wanawake 1000.
Rais wetu wa awamu hii ya tano kukuweka katika nafasi hii, alijua utaweza. Nina imani haya uliozungumza yote haya utafuatilia mguu wako mguu huu mpaka hapo tutakapoeleweka. Nia yetu ni kwamba watoto wetu wa kike, hata sisi tuliosimama hapa, kama serikali zilizopita hazikupiga kelele hii, tusingefika hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana hii, uliyoyazungumza ni sahihi. Tunatakiwa sasa fikra zetu wote kwa pamoja, sio serikali, sio mzazi, sio mtoto wa kike, sio mtoto wa kiume. Sasa tubadilike, tuendane na wakati. Hiyo nasema bila kupita, Mheshimiwa Waziri. Lingine, Mheshimiwa Waziri, umeniagiza kwamba sasa tuende tutoe takwimu hizi zitoke kwa mkoa, kwa wilaya hadi ngazi ya kijiji. Mimi ninakwambia Mheshimiwa Waziri, ofisi yangu iko tayari, tunafanya kazi masaa 24, tutazitoa ndani ya mwezi mmoja uliosema, na tutashirikiana na shirika la idadi ya watu duniani kuhakikisha tunatengeneza mpango huu wa kuwafikia watu wote. Na ninasema kwamba wewe ni mwanamke pambanaji, umeagiza hapa hapa kwamba maafisa jamii Maafisa ustawi wa jamii mikoani waanze kazi ya kutoa elimu kwa wazazi. Hii inaonyesha dhahiri kwamba ubunifu wako, utendaji wako ni wa makini. Niombe sasa nitumie nafasi hii na niendelee kukuomba kwamba takwimu ndiyo nyenzo, takwimu ni macho na masikio ya kila mtu, na kwa serikali yetu usipotumia takwimu ni sawa na dereva anayeendesha gari kwa kufunga macho, atagonga. Kumbe tunafahamu tatizo liko wapi Tanzania na liko mikoa ipi inayoongoza na ni wapi tutakapoenda kuanza mpango huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba niishie hapo na nikushukuru sana kwamba kazi tutaanza mara moja kama ilivyo kauli mbiu ya serikali yetu ya hapa kazi tu. Nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, asanteni sana.
Oye, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako, pole sana mama.